Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chako cha Worship from N'side, na leo ningependa tukazungumze kwa habari ya waabuduo halisi, kama ambavyo katika kile kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 21 Yesu Kristo alikuwa akizungumza na yule mwanamke Msamaria akimwambia kwa habari ya waabuduo halisi, jinsi ambavyo imewapasa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na katika sura hiyo imetupeleka kujua umuhimu wa kukaa rohoni. Maisha yetu halisi, maandiko yanasema kwamba ibada njema huanzia nyumbani. Kwa hivyo kila jambo tunalotamka katika maisha yetu ya kawaida, tunapokuwa na familia, kazini, ofisini, kwenye biashara zetu, yatupasa kuchunga neno la mdomo wetu. Maana tunapofanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, inakuja kuathiri ibada yetu. Ili tuweze kupata faida ya ibadani tunapokuja katika nyumba ya Bwana, inategemea na maisha ya nyumbani tunayoishi. Kwa hiyo lazima tuanze kuandaa ibada yetu majumbani kwetu, tukiwa sehemu zetu za biashara, ili tukapate faida tunapokuja katika nyumba ya Bwana. Utahangaika sehemu nyingi katika makanisa mengi kusema kwamba Mungu ajibu maombi yako ama ibada yako inakuwa sio njema, kwa sababu chanzo ni wewe mwenyewe. Unapokuwa katika mazingira ya mbali na nyumba ya Bwana, unakuwa utengenezi mazingira ya Mungu kukuitikia ama kumuita Mungu na kuitika, kwa sababu unaishi maisha tofauti. Ya kupasa wewe ambaye umeokoka na unampenda Yesu kukaa rohoni. Kitendo cha wewe kuokoka ni kitendo mojawapo cha kubadilisha maisha yako moja kwa moja. Unapokuwa umeokoka usiishi kama watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo ya kupasa na wewe pia kuwa mwabuduo halisi. Unapokuwa nyumbani, kaa katika mkao wa kihalisi. Chunga sana maneno ya mdomo wako. Kila unapopewa maswali, majibu yako yawe ni majibu yanayomsaidia mtu na sio majibu yanayoharibu ibada ya mwenzio. Kwa hiyo imekupasa kukaa katika mkao wa kuwa mwabudu halisi ili kuabudu Mungu katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu tunakuabudu, tunanyenyekea. Hakikisha kweli lile jino tunanyenyekea ama tunakuabudu ibada halisi kutoka ndani. Roho na kweli. Roho ni katika maandalio na kweli ni katika hali ya kumjua Kristo na maneno yako kweli, tafakari zako unapomwabudu Mungu kweli zimlenge Kristo. Sio na kuabudu Bwana unawaza maneno ya nyumbani, unawaza mafaili ofisini. Hiyo inakuwa sio ibada halisi. Ibada halisi unapomwabudu Mungu lazima uhakikishe mawazo yako yatekwe na Kristo, mawazo yako yatekwe na atmosfia ya ibada ya mahali pale. Na katika roho ni katika hali ambavyo umeandaa ibada yako tokea nyumbani, upo ni msafi wa roho, umeomba toba, umekuwa ni msafi. Hiyo ndiyo ibada halisi ambayo tunakwenda kumpa Bwana, na ndipo ambapo ibada yako itakapokubalika na Bwana. Jifunze sana kumwabudu Bwana katika roho na kweli, jifunze sana kukaa rohoni ili ibada yako ikakubaliki mbele za Bwana. Ubarikiwe sana, karibu sana katika kipindi kingine kijacho kitakacholetwa na mimi Samy Uzila Altar. Ubarikiwe sana.
Wewe ndiye mchungaji wangu.